Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nyoka mwenye masikio alinisumbua chumbani. Sufuria ikawa inatembea yenyewe. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kwa sababu mlango wa chumba changu nafunga kwa funguo kila siku. Hayo ni maswali niliyojiuliza. Basi kama ilivyokuwa kwenye habari ya nyoka, hata kwenye habari ya njiti za kiberiti, sikuwaambia watoto wangu wala yule mwanamke. Nilizikusanya njiti zote za kitandani, nikaenda kuzichoma moto nje ya nyumba. Nikarudi kuoga. Baadaye nilimwambia yule mama wa kuwapikia watoto anaweza kwenda kwa sababu sikuwa na mpango wa kuondoka nyumbani jioni hiyo. Wakati anaondoka watoto walikuwa wanacheza nje. Lakini ilipofika saa 12 niliwaambia waingie ndani tayari kwa kula na kulala. Nilipenda wanangu wawe wanalala mapema kwa sababu mwanga wa taa ya chemli ulikuwa hauwezi kumulika kila sehemu hapa sebleni. Kama nilivyosema, mlango mkubwa uliacha upenyo wa kuweza kuingia wadudu kama vile yule nyoka. Usiku wa siku hiyo nikiwa kitandani sijapata usingizi. Nakumbuka ilikuwa kama saa 5 hivi. Nilisikia mlio wa moyoni nilisema huyo ni yule nyoka ndio ameingia muda huu sasa hivi. Nilipenyeza mkono kwenye chandarua. Nikaongeza mwanga, nilimwona nyoka mkubwa. Ni yule yule akaingia bafuni. Ni choo na bafu kwa sehemu moja. Nilitoka kitandani nikaenda kuchukua jembe, nilichomoa mpini nikarudi nao chumbani na kumpiga nao. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu wakati nampiga na yeye alikuwa akiinua kichwa ili kupambana na mpini. Alikuwa amejikunja na kuweka alama ya duara na kuinua kichwa. Wakati fulani nilimuona kikwepa mpini mara kadhaa. Kila nilipompelekea ili kumpiga, alichezesha kichwa ili kukwepa mpini. Alikuwa hodari sana, lakini mimi nilikuwa hodari zaidi yake. Nilikuwa makini na kinywa chake asije kanirushia mate. Katika timing yangu ya kumpiga nilifanikiwa. Mpini ulitua kichwani kwake akagalagala. Ndipo nilipozidisha mashambulizi na kufanikiwa kumuua kabisa. Nikachukua chepe na kumzoa hadi nje nikamtupa. Ukubwa wa yule nyoka aliweza kujaa kwenye chepe yote. Naamini mnaijua chepe. Kwa Kiswahili kingine fasaha inaitwa beleshi. Basi nilirudi chumbani kulala, sikukumbana na tukio la nyoka hadi kuna kucha. Sauti ya kwanza kuniamsha asubuhi ilikuwa ya mtoto. Lakini sio mtoto wangu. Ni mtoto alikuwa ametumwa na yule mwanamke. Nilipofungua mlango aliniamkia, kisha akajitambulisha kwa jina. Halafu akasema mama akanituma. Nikamuuliza mama yako gani? Akasema mama James. Nilimuelewa. Ni yule mwanamke anayepikia watoto wangu. Nilimuuliza anasemaje, akasema. Anasema leo haji kaka James jana usiku aligongwa na gari. Yuko hospitali amelazwa. Yule mtoto alimaanisha yeye ni mtoto wa yule mwanamke anayewapikia watoto wangu. Na huyo aliyogongwa na gari alimaanisha ni kaka yake. Nilimwambia poleni sana, akaondoka kurudi kwao. Baada ya kuondoka nilichungulia pale nilipomtupia nyoka usiku, hapakuwa na nyoka. Moyoni niliamini ameliwa na ndege au wanyama wa usiku. Kuna wanyama huwa wanazurula usiku wakitafuta vyakula. Mara alipita mzee mmoja ambaye ndiye aliniuzia kiwanja. Yeye nyumba yake ilikuwa na kaumbali kidogo kutoka kwenye nyumba yangu. Aliniita nikatoka kusalimiana naye.
Nilimsimulia habari ya yule nyoka niliyemuua usiku na kumtupa nje. Lakini nimeamka sijamuona, huenda ameliwa na wanyama, akasema. Ni nadra sana wanyama kumla nyoka aliyekufa. Labda awe ameliwa na ndege. Lakini ndege nao hawali usiku maana hawaoni chini moja kwa moja. Ndiyo maana nyoka hupendelea kutembea usiku badala ya mchana ili kuwakwepa hao ndege angani. Hayo yote niliongea naye kwa sauti ya chini ili watoto wangu ndani wasisikie. Yule mzee akaniambia, lakini sasa ujue huyu nyoka lazima atakuwa na mwenzake. Hawa huwa wanakuwa wawili wawili, mke na mume. Kwa hiyo kuwa makini na mwingine. Lazima atakuwepo maeneo haya haya. Pamoja na maneno yake hayo, kwa upande wangu mimi niliamini hakuwa na mwenzake, kwa sababu sikuwahi kuwaona wakiwa wawili. Nilikwenda kazini, lakini hofu yangu ilikuwa juu ya watoto wangu. Nilisema kama maneno ya yule mzee ni ya kweli, wanangu wasije wakamwona nyoka mwingine mwenzake na yule niliyemuua. Nilimuomba Mungu tu aepushe na hilo. Siku hiyo nilirudi nyumbani saa 3 usiku licha ya kwamba yule mwanamke wa kuwapikia watoto wangu hakuja. Nilirudi muda huo kwa sababu nilikuwa na kazi ambayo haikutakiwa kulala hadi kesho yake. Ilikuwa lazima iishe siku hiyo hiyo. Hata asubuhi nilipika chakula cha kutosha kuliwa asubuhi na mchana. Riki alikuwa naweza kusimamia katika hilo. Basi nilipofika niliwakuta watoto wangu wamekaa sebleni. Nilijua walikuwa wakinisubiri mimi kwa sababu niliwaambia nitarudi na chipsi. Lakini mwanangu wa mwisho yeye hakuwa na kawaida ya kusubiri chakula hata akiwa hajala usiku. Yeye ikifika saa 1:30 kuelekea saa 2 anakuwa ameshalala zamani. Riki akaniambia jambo la kushangaza. Alisema, baba, tuliona sisi leo tumeona sufuria yenye maharage inatembea yenyewe chini halafu imeingia kule chumbani kwetu. Hilo lilikuwa jipya kwangu. Tena lilinishangaza sana. Ni tukio lililoshuhudiwa na watoto wangu. Riki alisema, wakati wanaona ile sufuria ikitembea, yeye aliikimbiza ili aishike, lakini kuna mtu akaivuta na kumpokonya. Hayo ni maneno ya Riki. Niliingia chumbani kwao kweli kabisa. Nilikuta sufuria katikati ya chumba chao ikiwa na maharage ambayo yalipikwa jana yake na yule mwanamke. Niliibeba sufuria na kurudi nayo sebleni huku nikiwaambia wanangu, kumbe ni panya, msiogope. Panya walitaka kwenda kuificha sufuria mahali ili baadaye wale maharage yetu. Niliamua kuambia uongo kwa kuepusha wasiwasi na uoga ndani yao. Hasa watoto wangu wawili ambao kwa mbali walikuwa na kauelewa kidogo. Niliwapa chipsi zao wote. Walipomaliza kula niliwaingiza chumbani kulala huku nikiendelea kuwasisitiza kwamba ni panya ndio waliokuwa wakiitembeza ile sufuria. Sasa mimi kabla sijaenda kuoga kisha kupanda kitandani kulala, nilikaa sebleni nikiangalia huku na kule. Mara niliona tena ile sufuria ikitembea yenyewe kuelekea mlango mkubwa. Niliifuata ili kuchunguza ni yenyewe kweli au kulikuwa kuna kitu kinaitembeza. Kusema ukweli, ilikuwa sufuria peke yake inatembea kwa kuburuzika. Niliishika kuizuia, lakini palitokea nguvu ya ushindani. Sufuria ilikazana kutembea, mimi nikawa naizuia. Kifupi, niligundua napambana na binadamu na sio sufuria. Na yule binadamu niliyekuwa napambana naye alikuwa mkubwa, sio mtoto mdogo. Hata hivyo, mwisho nilishinda mimi. Nikasikia sauti ikisonya, lakini aliyesonya sikumuona, sikujali. Nilijibu mwenyewe bwana. Ujasiri wangu ulikuja baada ya kujua mimi nimeingia katika mapambano makali. Ni mimi dhidi ya nani, hilo sikulitambua.
Na nani atakuwa mshindi hilo pia sikulitambua. Kwa upande wangu niliamini Mungu ananipigania. Basi nilirudisha sufuria mahali ilipokuwa mwanzo. Ilikuwa na maharage yake vile vile kama awali. Halafu niliingia chumbani kwangu kulala. Siku hiyo sikuoga. Ilikuwa kwenye saa 7 usiku hivi nikiwa nimelala. Nilishtuka baada ya kushikwa mkono. Kuna mtu au niseme kuna kiumbe kilinishika mkono waziwazi huku nikihisi kuemewa. Lakini nilipoangalia ni nani, hakukuwa na mtu mle chumbani. Nilikuwa peke yangu. Nywele zote kichwani zilisisimka na kujisikia damu zikinikimbia mwili mzima. Mpaka nikajiuliza hii ni nini sasa? Niliamua kubadili mlalo. Nililala nikiangalia juu. Yaani nililala chali lakini sikuwa usingizini. Mara nilishikwa tena, safari hii nilishikwa mguu wa kushoto sehemu ya goti. Yaani nilishikwa halafu alinishika akatoa mkono wake haraka. Nilipoangalia sikuona mtu, nilikuwa peke yangu chumbani. Kama kawaida yangu, nilitoa mkono nje ya chandarua na kuongeza mwanga wa chemli. Nikaangalia kwa umakini ndani ya chumba, sikuona chochote. Niliendelea kulala nikiwa nimeacha mwanga wa chemli mkubwa kabisa. Lakini ghafla nilihisi tukio la ajabu juu ya nyumba. Nilihisi juu ya nyumba kuna ndege mkubwa wa saizi ya nyumba yote anatua kwenye bati. Hata alipotua nilisikia kishindo cha bati. Halafu nikasikia akitembea. Mara giza likatanda ndani ya chumba changu licha ya kwamba nilikuwa sijapunguza wala kuzima chemli. Baada ya hapo nilihisi chumba chote hakina hewa ya oxygen kwa sababu nilipata tabu wakati wa kuhema. Nilipumua kama nimezibwa pua. Nilitoka kitandani nikaenda sebleni, hali ilikuwa kama vile chumbani kwangu. Giza totoro na ukosefu wa hewa ya oxygen. Nilipata tabu kupumua kama mtu niliyeshikwa na presha. Basi niliingia chumbani kwa watoto, nako pia nilikuta giza zito. Tena wao tangu tumehamia hapa kabla ya kuingiza umeme. Niliwaambia wasithubutu kuzima chemli wanapokuwa wamelala. Kwanza hata bila kuwaambia. Wenyewe tu wasingeweza kuzima taa kwa sababu ni waoga sana na giza au usiku. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.